Yo, inakuwaje? Mambo vipi? Shwari. Hii hapa ni East Africa Radio pamoja na East Africa TV ambayo unaitazama leo, collab ya Shineda pamoja na Gertrude Mwita, msanii wa filamu ametoka Dadas, amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na issue za gym, issue za mwanamke kupungua na kuondoa vitambi. Kama unavyoona yeye umbo lake jinsi ambavyo lilivyo, limetulia, haina Uturuki hiyo. Mambo vipi?
Poa.
Zima?
Yeah, mimi mzima.
Unacheka sana.
Ah, nimefurahi ulivyosema haina Uturuki. Yeah.
Tangu umeanza gym sasa hivi una kama muda gani hivi?
Nilianza gym 2017, kwa hiyo kuna muda nilipumzika. Huwa naenda na kupumzika, nafanya na kupumzika. Naweza nikapumzika miezi 6, mwaka. Yeah.
Una maintain mwili wako?
Yeah.
Kitu gani hasa ambacho kiko kinakupa changamoto kwenye mwili wako mpaka ukaamua kuingia gym?
Nilikuwa kibonge sana sana sana, alafu nikajiangalia mimi nataka kuwa nani? Nataka kuwa international actress. Wenzetu wanaangalia sana miili yao hii kwa sababu usikose sana casting. Unajua ukiwa mnene sana unaweza ukapata nafasi ambayo sio wewe unaitaka.
Video wanaposti Instagram, Snapchat na vitu kama hivyo. Kwa nini mnaweka lifestyle? Mkienda gym tu lazima labda mjirekodi, mposti.
Huwezi jua unamuinspire nani pale utakapoposti mazoezi. Kwa sababu wengi sana wanakufuatilia. Kuna wengine wanakufuatilia kwa sababu unavyovaa, kuna wengine wanakufuatilia kwa sababu ya maisha unayoishi. Kwa hiyo utakapopost unamuinspire yule mwingine ambaye anakufuatilia wewe kwamba kumbe kama fulani anafanya, kwa nini mimi nisifanye? Yes.
Kwenye tasnia ambayo upo ya filamu na ustaa ambao uko nao na kupongeza, hauna skendo kabisa. Ni tofauti kabisa, maana tasnia ya muziki na filamu kuwa na skendo ni jambo rahisi sana. Wewe maintain vipi?
Ni Mungu, alafu pia maisha ninayoishi. Kwa maisha yangu hayako mitandaoni. Yeah. Kwa hiyo ni namna tu mtu alivyoamua kujiwekea kwamba mimi maisha yangu ya uigizaji yako hivi na maisha yangu private yako hivi. Kwa hiyo huyu wa uigizaji hapaswi kuja kuingilia ya maisha yangu. Yeah. I think kuweka vitu vyako pia kwa siri siri sana it helps. Yeah.
Au wengine wanahisi labda kutokana na muonekano wako ulivyoweka mtu wa dini sana, hauna skendo, labda huenda utakuja kugombea ubunge siku zijazo. Hilo lipo akilini mwako?
Yeah. Kuitumikia Tanzania kwa namna ya kuwa kiongozi, hicho kitu ninacho na nafikiria baadaye inaweza ikatokea nikaja kuitumikia Tanzania kwa namna moja au nyingine kwa upande wa serikali. Kwa hiyo pia lazima niangalie huku chini mikakati ninayoiweka kufikia kule juu baadaye. Yeah.
Bunge huko wilaya na nini, au teuzi teuzi za hapa na pale?
No, naweza nikaja kuwa hata, I mean, rais, yeah. Naweza nikaja kuwa rais, kwa hiyo hatuwezi kujua. Yeah, lakini kuja kuwa mbunge, waziri, itakuja kutokea inshallah. Yeah.
Sawa, nimeona pia ulikuwa kwenye video ya Alikiba ile na Patoranking. Niambie experience ya kufanya kazi na Alikiba ilikuwa vipi?
It was a nice experience na nili experience kitu kingine kabisa kwa sababu kwenye movie tunatumia muda mrefu ama kwenye series, lakini kwenye video wanatumia siku chache, alafu kufanya kazi na Alikiba ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza, hata kumuona live ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikutana na experience mpya. Patoranking ni mtu wa nje, kukutana naye, kumuuliza wao wanafanyaje kazi kwao. So nikajifunza vitu viwili vitatu kutoka kwenye industry ya music. Yeah.
Ilikuwaje mpaka sema ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kumuona Alikiba live live? Ulikuwa kabisa kumuona, na kwako ilikuwaje kumuona Alikiba live live labda?
It was nice kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa napenda muziki wake. Nimekuwa nikisikiliza muziki wake sana. Kwa hiyo nilivyomuona nikamwambia I'm a big fan. Yeah, akasema oh, hata mimi pia nakufuatilia. Kwa hiyo tukakutana, kumbe tunaangaliana katika hizi kazi tunazozifanya. Kwa hiyo nilifurahi, basi tukafanya kazi and then yeah.
Wewe haikuletea shida yote kufanya kazi na Alikiba kama mwenzio na Dolls ambavyo alisema alipata shida kidogo, marafiki zake walimtumia picha boyfriend wake kwamba umeona girlfriend yako yupo na Alikiba huku Kilimanjaro. Wewe kwako haikutokea hivyo?
No, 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 no. Haijatokea. Hamna kitu kama hicho. Yeah.
EastAfricaradio na East Africa TV tuna kampeni zetu mbili. Moja nataka ni uizungumzie kuhusiana na malishe. Ni kampeni ambayo tunagusa malishe wa thamani, yani wanaopika pika hivi. Unajua kupika bila shaka?
Yeah.
Chakula gani unachopenda kupika zaidi?
Vyote, vyote. Ninachopenda kupika zaidi ni ugali, dagaa, samaki, maharage, lakini napika vyakula almost vyote. Yeah.
Mara yako mwisho kwa mantilie ilikuwa lini labda?
Kula kwa? Kula kwa mama ntilie. Jana nimekula maharage na chapati. Jana jioni, yes, yeah.
Na star gani ambaye ushamtembelea labda alikuwa rafiki yako ukakuta kabonge moja la msosi ukala ukaenjoy, ni rafiki gani?
Glad. Yes.
Anajua kupika?
Yeah, Anajua kupika, kwani asijui kupika?
Kupikia nini?
Alipika chakula cha Moshi, ndizi na utumbo. Yes.
Kuhusiana na kampeni yetu na Mthamini, tunachangisha taulo za kike kwa ajili ya watoto wa kike wabaki shuleni. Kama mtoto wa kike, una lipi la kuzungumzia naye kuhusiana na hilo?
Actually, hii kampeni ya Namthamini nimeiona tokea I think mwaka jana, si mwaka juzi. Oh, okay. My bad. Lakini ni kampeni nzuri sana kwa sababu tuna vijana wengi, kila siku mabinti wanakuwa, kila siku mabinti wanavunja ungo na wanahitaji taulo za kike. Kwa hiyo inapokuwa inatokea kampeni kama hii, huwa tunapenda kuhamasisha Watanzania wengi wale wanaoweza kujitolea. Sisi wasanii ambao tunaonekana kwenye vioo, kama vioo vya jamii, tunatakiwa tutumie vitu tulivyo navyo kwa ajili ya kuwasaidia watoto walioko mashuleni ama walioko mtaani kwa ajili ya kuwasaidia hiyo mataulo ya kike. Kwa hiyo kampeni ya Namthamini ni kampeni nzuri sana na naiunga mkono kwa 100%.
Swali la mwisho ni kuache uende. Umemzungumzia Gladness hapa, rafiki yako, sasa hivi ni mjamzito, aenda kuwa mama kwa mara ya kwanza. Vipi wewe, ushafikia na yeye masuala ya uzazi, kuja kuingia kwenye familia, uolewe, uwe na watoto?
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Yes.
Au unao lakini?
Hapana, bado. Bado.
Na hujatamani kuwa mama pia kama Gladness rafiki yako?
Actually nitakuwa, lakini si kila kitu ni mipango. Mwenyezi Mungu akijalia anytime.
Na ndoa pia ushafikiria?
Yeah, ndoa hivyo ni vitu ambavyo mwanadamu anavitamani, lakini pia Mungu ndiye anayepanga. Yes.
Shabiki yako anauliza Alikiba ulikutana naye vipi? Ulikutana naye vipi Alikiba mpaka kufanya kazi?
Sikukutana naye yeye exactly, ni management yake ndio ilinitafuta kutokana na ile script iliyokuwa imeandikwa kwenye Bwana Mdogo. So akamwona Kibibi anafaa kwa character ile. Kwa hiyo management yake ikanitafuta ikaniambia tunahitaji kufanya kazi na wewe. Then sawa, nikasema okay, haina shida. Kwa hiyo tukakaa chini na management, not yeye mwenyewe. Tukakaa na management, tuka sign mikataba. Yeye tumekuja kuonana kwenye set. Yes.
Sawa, cha mwisho kushare na sisi ambacho tukijui kuhusiana na Gertrude, tumalize interview labda.
Hapana, mimi nawapenda sana na nashukuru kwa kunisupport kwenye kazi yangu, kwenye tamthilia yangu ya Huba, and hopefully mwaka huu kama kutakuwa na tuzo basi inabidi tupige kura tuchukue tuzo ya Best Actress.
The best, mami.
Thank you.